Naam, mpenzi mtazamaji, unafuata idhaa ya Kiswahili Sakata TV. Niko na baadhi ya vijana wamekuja kuonana na rais wa Burundi, japokuwa hatukupata fursa ya kuzungumza na rais, lakini ni kwamba wamekuja kumpokea ni wengi. Nyinyi kama USAMBU mmesikia nini na ni lipi furaha mlikuwa nayo?
Furaha tulikuwa nayo kubwa sana, tumesikia mambo mengi kuhusu mambo ya nchi na tulikuwa tumekuja tunataka tumueleze president kuhusu USAMBU, maana ya USAMBU na kazi inayofanya, lakini hatukupata wakati wa kuweza kuongea naye. Lakini mama ametuwakilisha kidogo, amewambia kazi za mikono na nguvu zetu ndio zimefanya kazi pale Buyenzi, na ilikuwa ni vizuri tungepata wakati wa kuongea naye, lakini ndio hivyo tena, watu ni wengi, alikuwa na mambo mengi, wanaongea ni mambo yao ya serikali mingi.
Bi mkubwa, ningependa kuuliza furaha yenyewe ulikuwa nayo kwa kumpokea rais wa Jamhuri ya Burundi baada ya miaka takriban kama 9. Wewe unasemaje?
Tumefurahi sana sana sana, Warundi tumejisikia raha, furaha kwa miaka mingi hatujapata fursa kama hii. Leo kwa kweli ni furaha kubwa sana, na wana USAMBU tumekuja kwa kuwawakilisha wana USAMBU wa nyumbani. Inshallah mambo yalikuwa mazuri sana sana.
Bi mkubwa, na wewe nataka nikuulize furaha ulikuwa nayo siku ya leo ya kumpokea rais wenu wa Burundi.
Mi furaha nilikuwa nimefurahi sana, hata yeye ameniona akafurahi sana, maana mimi nimempongeza kuhusu kwa mambo aliyoelezea kama anataka wafanyakazi, na sisi wana USAMBU ndio wanafanyakazi wa kwanza hapa Brussels na watoto wetu. Kwa hiyo hongereni USAMBU, USAMBU oye!
Oh yeah, asante sana. Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba niko na baadhi ya watu wamekuja kuonana na rais wa Burundi, na ningependelea hususan nimuulize bwana, jina lako nani?
Mimi naitwa Ismail Loya.
Ismail Lawyer.
Ndio.
Yani wewe ni lawyer wewe?
Ya, Loya wa mtaani.
Lawyer mtaani.
Ndio.
Niambie furaha uliokuwa nayo na wewe umevaa nguo ya USAMBU na sijui hotuba ya rais umeisikiaje?
Naam, na furaha kubwa sana. Kwanza kuona jinsi watu wamekusanyika kwa wingi. Alafu pia kama mmoja wana USAMBU nimefurahi sana kushuhudia tukio hili. Kwa kweli ilikuwa sherehe nzuri sana, watu wote wamefurahi, tunamshukuru rais.
Na huyu rais ukiona ukamfananisha na marais wengine, yani awamu zilizopita za Burundi, umeona kipya kwa urais Evariste Ndayishimiye?
Ya, rais wetu ni mtu ambaye anasikiliza watu wa chini. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Ismail Loya. Hili jina la Uloya nimelipata kwa ajili ya kutetea watu wa chini.
Ndio.
Kwa hiyo na rais kama huyo ambaye anaona watu wa chini, anatizama watu wa chini. Kwa hiyo mimi ananifurahisha sana na mambo yake yanakwenda vizuri, kaanza vizuri. Kwa hiyo tumpe muda. Yeah.
Na wewe hivi sasa uko hapa Ubelgiji, una mradi wote kwa bara la Afrika?
Ndio, alhamdulillah tuna miradi midogo midogo tu, lakini mimi na muda wa miaka kadhaa nimehamia nyumbani. Kwa hiyo tunajaribu tu. Tunamwomba Mungu mambo yaende vizuri, lakini kila kitu kiko sawa alhamdulillah.
Asante.
Yeah.
Na wapenzi watazamaji, usisahau kusubscribe kwenye Sakata.
Sakata TV. Loya hapa.
Asante, asante. Tunapita pita wapenzi watazamaji wa Sakata TV Kiswahili barani Ulaya. Mwanamama, napenda kuuliza furaha uliokuwa nayo siku ya leo ya kuja kumlaki rais wa Burundi ni ipi?
Kusema ukweli, na furaha kubwa sana sana sana, maana kitu alichofanya rais wa Burundi sijui ni amazing, ni kitu kikubwa sana, ni kitu chenye kilikuwa kijawahi kupatikana tangu na kuwa katika nchi ya Burundi. Mimi na miaka mingi, lakini nilikuwa sijawahi kuona kitu kama hiki.
Katika maneno ya rais amezungumza pale, neno gani limekufurahisha wewe?
Neno lililonifurahisha sana sana zaidi ni kuhusu kupigania haki. Ametuonyesha kwamba ni kiasi gani yuko pamoja na sisi. Yoyote aliyodhulumiwa, aidha aliyoibiwa, haki yake itapatikana. Yuko pale kutupigania na kututetea. Kitu kingine kikubwa sana, ametuhakikisha kwamba Siku za usoni Burundi itakuwa paradiso. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kitu kingine tumefurahi ni kwamba hajui kubagua wala kuchagua. Mtu mdogo anampa neno, mkubwa anampa neno, wanawake, wanaume. Naona sasa Burundi inataka kujengeka. Heko sana kwa rais wa Burundi, heko wana Burundi. Kingine kikubwa ni sisi kumsapoti, kuungana na ushauri alioutoa. Burundi ni yetu, ni sisi Warundi ndio tunapaswa kuijenga.
Kwa hiyo uko tayari kurudi nyumbani?
Mimi niko tayari kurudi nyumbani bila tatizo, iwapo Burundi tutashikana bega kwa bega, isikuwe yale ya zamani manyanyaso au kukimbizana, ila kwa sasa tuko na matumaini kama tumepata baba wa kutulinda. Hongera sana Mheshimiwa Rais, hongera Warundi wote.
Naam, nafikiri mpenzi mtazamaji usahau kusubscribe kwenye Sakata TV. Hata mimi sauti imekatika, lakini ninasema kwamba Warundi wengi wamekuja na wengi wakafanya maandamano. Ni mambo ya kawaida, upinzani upo, lakini sisi Sakata TV twafanya kazi yetu tukisema karibu tena rais wa Burundi. Kwa maana marais walikuwa hapa ni kibao, mlimwona Samia Suluhu kwenye Sakata TV, na leo tumekuja kuwaona wakereketwa wa Evariste. Asante